Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakuletea tumekutana kupenda taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Irene Uwoya pamoja na huyu mwamba ambaye watu wanaanza kuhisi kama huenda anaweza kawa ni shemeji, lakini mimi simjui kikweli, ndio nimemwona. Lakini kuna mtu anasema kwamba Irene, kama mwanamume ni bwana wako, basi mtapata mtoto mzuri sana. Naomba kama huna mpango hata kuwa naye, basi jitahidi uweze kuwa naye, maana mmeendana kwelikweli. Huyu mshikaji ambaye yupo naye huyu hapa anakuambia kwamba wakipata mtoto basi mtoto atakuwa ni bonge la handsome boy, akifuata rangi ya mama ameua, ya baba ameua, akifuata mionekano ya wote wawili basi mtoto atakuwa kama ni wa kike atakuwa ni bonge ya mrembo, lakini kama ni mwanaume basi atakuwa ni bonge la handsome boy, vitu kama hivyo. Sasa Irene Uwoya bana, kutoka sake wa Instagram ameweza kuposti video ikimuonyesha yupo na huyu mwamba, lakini pia kama kawaida yake huwa ni mtu ambaye anapenda sana kuandika maneno maneno yale ya Mungu Mungu au ya kuchamba watu kwamba Jumatatu sio siku ya kazi, ni siku ya kupumzika. Mara Jumapili sio siku ya kufua, vitu kama hivyo. Dada huyu ni mtu ambaye anapenda sana kujimwamba fai, kujikuta yuko vizuri financial. Tuone kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama kuangalia, Aristote alikuwa mtu wa kwanza. Aristote ni mtu ambaye mara nyingi anamuonaga huyu mwanadada Irene Uwoya ndo kila kitu kwake, kwa sababu ndo bosi wake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anamshabikia sana. Sasa kwamba Aristote akaja akasema kwamba funguo mmeiona au mnajizima data? Jamani, funguo ya wewe mwanamke mmeiona au ndo kujizima data? Wasema du, uchawa wako wa kimaskini sana, unaongelea funguo. Wasema peponi au? Wasema kwamba da, ila Aristote una mambo kweli kweli. Juma Lokole akasema kwamba Jackie Maitoto nakupenda sana. Umesema kwamba mwanamke mzuri Tanzania nzima, ila umri wako ndo umekwenda. Wasema ngoja nisome comment kwa uchache. Hivi umeona nichoona mimi akamkiss kwenye pete, atakuwa huyu ndo mwanaume wake. Bosi weekend unatendea haki. Wasema kwamba the way anaangalia hizo lips, huyu mwanamke ni mzuri sana. Wasema kwamba mbona eye contact kali hivyo jamani, mbona mnaangaliana hivyo? This boy are looking at you like you are his favorite food. Wasema kwamba ni kuombe kitu rafiki yangu, njoo uone posti zangu utafurahia mwenyewe. Okay. Wasema hivyo ndo weekend inavyotaka, sio kufua na kujifungia majumbani kama wafungwa. Wasema kwamba yani wewe ndo umekaza macho ila kamkaka kamealembua hatari kweli kweli. Wasema kwamba yani ninavyompenda Irene, hata akiongea yuko full relax. Nampenda sana huyu mwanamke jamani. Wasema kwamba mkaka mshununu kweli kweli huyu, hasa asiwe food cause ni husband material, anafaa kabisa kuwa mmeo. Wasema kwamba hi bro, mbona kama anakutamani sana huyu mwanaume? Mbona anavyokuangalia ni kama vile anakutamani kweli kweli. Sasa mama mtu mzima unamlemlia macho kijana mdogo huyo, si ni kama mwanao? Aibu hauna, unataka kumbemenda, ila kila mla kuku wa mwenzie maguu huelekea chungu.
wako asije akawa ugly. Jamani, mwanaume mpaka anaona aibu. Irene Uwoya jicho apepesi, amemkazia mwanaume tu, anamwangalia kupima jinsi gani wewe upo strong. Unajua wanawake wengine wanataka kupima kwamba huyu mwanaume kweli ni mwanaume, huyu mwanaume ni strong au ni wale lamba lips. Kwa kisha kuangalia mara mbili au mara moja ukazia usoni, unajikuta unaanza kuhamisha direction, basi anakuona humu hamna kitu chochote. Mwanaume mlamba lips, demu anaonekana stronger than mkaka. Unasema kwamba hata mie nampa hongera rafiki yangu. I say uko vizuri sana. Huyu mkaka mbona ni bonge la handsome boy jamani. Kama vipi mzalie. Wasema anakwambiaje huyu eti anakutaka au? Wasema tumeiona dada hiyo jamani. Wasema nikimwangalia kipenzi changu Uwoya nawaza anadeti na mizee fulani hivi ya kumhonga, wala sijazoea kumuona akiwa na vikaka. Sasa nashangaa leo yupo na kikaka kidogo kama hiki. Wasema kwamba Irene, nakukumbusha tu Diala ameingia jana, tafadhali timiza ahadi yako na ahadi ni den. Wanasema kama unataka dem mzuri bwana bwana au danga au sponsor. Okay, matangazo. Wanasema kwamba da huyu Samaleko, huyu kijana yuko vizuri sana. Wanasema kwamba jamani, jamani, huyu kijana ni wa wapi? Mbona kama vile ni ka handsome boy kuliko maelezo. Jamani, ukiwa kidogo na muonekano wanawake wanakujaga wenyewe tu, wanashoboka wenyewe tu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ushindwe tu mwenyewe. Wanasema kwamba choice made play better. Okay. Wanasema kwamba jamani, piskali kweli kweli. Irene Uwoya ni mwanamke mzuri na nusu jamani. Sijawahi kuona mwanamke mrembo kama huyu. Mrembo kweli kweli. Wanasema kwamba my boy, wanasema mtoto wa watu kajichanganya, kaingia kwa mwanamke huyu, tapeli la mapenzi, atajuta kwa nini amekuja kwako. Bro, taratibu macho na lips jamani. So kwamba mnaongea nini jamani? Mbona natamani kusikia mnachokiongea, lakini ndo hivyo, mmemute sauti zenu mkatokea sauti za mziki. Wanasema kwamba mwamba anakojoa jamani, that's I. Anavyoangalia tu jamaa mpaka anahisi kabisa anataka ubarikiwe wewe na Hamisa, ninyi ni wanawake ambao mkitumiwa nauli mnaenda hata kupiga stori tu, sio hawa kina Fatuma. Jamani, jamani, Fatuma ana kazi kweli kweli. Hilo jina la Fatuma waga lina kazi. Mpaka leo nimeshindwa kujua hivi mapenzi ya mastaa huwaga ni umalaya ama ni nini? Cause msanii kwa mwaka anabadilisha wapenzi watatu mpaka wanne, mwaka unaofuata the same. Hapo tunasemaje, ni umalaya au ni nini? Hawa watoto wa kike hasa mabongo movie wanatuchanganya kweli kweli. Unasema kwamba anasemaje huyu? Wanasema kwamba there is no great joy than having financial freedom. Okay. Ni jambo zuri. Unasema kwamba jamani, muona kama vile huyu kijana amezidiwa kabisa. Huyu kijana amezidiwa kabisa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Usahau kuwa nami kila siku na kuletea taarifa na updates nyingi daily. Ciao.